Leo umejitahidi kuwahi. Sio kawaida yako.
Mimi nakujua, usije ukanikimbia tena.
Ah, baadaye kibonge wangu.
Ah, no.
Nini tena? Yaani hapo ndo waga mimi unanikwaza. Uishiwagi vitu he? Shida gani?
Kwa hutaki nikueleze matatizo yangu mangu.
Ah, basi niambie mke wangu.
Nimwambie nani? Asa mume wangu, mboga haitoshi.
Nyama nusu mimi na wewe isitoshe.
Mume wangu umesahau somo ndani kuna marafiki zangu wamekuja watatu jamani.
Ah, kuna nani na nani kwani pale?
Eh. Pale kuna Rose, kuna Regina, kuna Epi pia.
Ah, pia ameolewa hajaolewa?
Ameolewa.
Rose na huyo Epi?
Ameolewa.
Si nani?
Regina ameolewa.
Wameolewa wote.
Eh.
Sasa nisikilize vizuri.
Eh.
Wewe utakachokifanya si marafiki zako wale.
Eh.
Chukua 1000 kawanunulie dagaa. Nyama ni ya kwangu mimi na wewe. Nikirudi niletee chumbani. Umenielewa vizuri? Mimi nitalia chumbani. Mimi nadhani inatosha.
Kweli mume wangu, kweli kabisa nyama tu. Yaani watu wanaona kabisa nyama na wameshafungua kwenye sufuria wameona.
Wewe pale kwangu sio chuo cha kuleana. Sio, umenielewa vizuri? Wala sio kambi ya wanawake walioolewa waje kukaa kwangu wale. Wakale kwao, wakishamaliza kula ndo waje kupiga stori. Unanielewa vizuri? Mimi bajeti yangu nilionao ni ya kwangu mimi na wewe. Wale wana bajeti wameachiwa na mme wao. Waume zao wamewaachia bajeti. Na nisikilize vizuri, ile minofu nimeihesabu.
Eh.
Naielewa idadi yake. Sasa nije nikute umewaonea mpaka ukubwa wake najua. Nije nikute umewaonea huruma, umewapa. Mke wangu, kama unawathamini marafiki, nenda ukaishi kwa marafiki. Hapa nilipo naenda kazini, nikirudi wewe umeshachagua kuishi kwa marafiki au kubaki kwangu.
Haya babangu.